Ndugu zetu, yeye awashawishie, yeye awashitikaye mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mtu wa Mungu, yasikilize maneno haya kwamba kulikuwepo na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na joka, joka naye akapigana pamoja nao. Biblia inasema vita hiyo ilikuwa ni kubwa. Vita hiyo ilivyokuwa kubwa, Mungu, kwa sababu ufalme wako hujawahi kushindwa, kwa maana shetani alipigwa, alipopigwa mahali pake hapakuonekana. Mimi sijataka umuone shetani wa mapembe. Unajua mmoja kati ya kitu ambacho tunavurugwa sana, tupo mwilini sana, hata kama tunajiita tupo rohoni. Unajua anaposemwa shetani tunamwona wa mapembe, tunamwona yule mwekundu. Ndugu, tunapojadili shetani kwa mujibu wa Biblia hii, shetani ni wazo mbaya ambalo linakaa ndani yako. Shetani ni akili yoyote ambayo inakufanya uende kinyume na taratibu ama na sheria ya Mungu. Ndio maana Yesu mwenyewe alimgeukia Petro akamwambia, rudi nyuma wewe shetani. Soma Biblia utakuja useme Yesu pale alimuona shetani. Yesu aliona wazo ambalo shetani aliweka ndani ya Petro. Ndio maana nataka niwaambie nini? Tunapojadili shetani ama tunaposema Mungu, tusimwangalie aliye mbinguni, tusiangalie walio kuzimu. Mungu na shetani viko ndani yetu. Wazo mbaya likija, huyo ni shetani. Wazo jema likija, huyo ni Mungu. Ndio urahisi wake huo. Shida watu wa Mungu tunajihangaisha sana. Mimi kuna wakati namwonaga shetani. Sababu nikiwa mfano, nikiwa natembea, tunatembea mahali fulani, nakutana na watu, alafu linapita libinti, tuna mtumishi, huyo libinti yule. Mimi hapo nimemwona shetani, niambia mtu wa Mungu, sasa yule binti ili iweje? Kwa hiyo shetani tusimuone yule wa mapembe. Nasema tena, tafadhali watu wa Mungu, tukimwangalia shetani wa mapembe tutajikuta tumeshamwabudu vya kutosha. Tunaposema shetani, ona wazo la zinaa. Tunaposema shetani, ona wazo la kuzini. Tunaposema shetani, uone wazo la kiburi, ona wazo la kutukana, ona wazo la kuiba ambalo linakuja ndani yako. Huyo ndiyo shetani huyo, huyo ndiyo shetani huyo. Ndio maana hebu angalia hata Anania na Safira kwenye Matendo ya Mitume 5. Unakuta wale watu waliiba mali ya Bwana, walipokuja kwa Petro, Petro akamwambia, je, watu, kwa nini shetani? Kwa nini shetani amekuja juu yenu? Mimi nakwambia shetani ni wazo. Ndio maana nataka nikwambie Mungu ni mfalme usioweza kushindwa. Ukipokea wokovu, hilo wazo hilo linakuwa linamtupa nje shetani. Wokovu kamili unatupa nje takataka yoyote. Hebu achana na wokovu wa Bwana asifiwe. Wokovu wa kushika Biblia ya Jumapili na kushika tumapicha.